Niseme nini? Niseme kwamba kazi moja ya imani, kazi moja ya kanisa sio kukufanya uwe tajiri. Kazi ya kanisa sio kukufanya uzae. Kazi ya kanisa sio kukufanya uoe. Kazi ya kanisa ilikuwa ni kukusogeza karibu na Mungu. Sikia kitu hii. Mnakimbilia kwa mitume na manabii kukimbilia hicho mnachotafuta upako. Kazi moja ya imani ya kweli ama ya mtumishi wa kweli ilikuwa ni kukurudisha kwa Mungu, na kukurudisha kwa Mungu ni kule kukufanya uache dhambi, utende wema na uwe na uhakika wa kumaliza vizuri. Hiyo ndio imani ya kweli. Hiyo ndio imani ya kweli. Hiyo tu yani, mimi zingine zote tafuta, ila mimi najua hiyo. Haleluya. Hiyo tu, haswa hapa kwa kuacha uovu na kutenda wema, hapo umemaliza. Huko ndio kuokoka huko. Umeona? Wokovu, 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 wokovu. Sio kuwa muumini wa nabii. Huo sio wokovu. Na cha ajabu wengi wanaokwenda huko ni wapambe tu. Ila mimi ninachojua wokovu, wokovu kabisa ulikuja ili sisi turudi kwa Mungu. Na kurudi kwa Mungu sio kule kufa na kwenda kwa Mungu. Hapa duniani tutende wema, kwa sababu Mungu alituumbia ili sisi tutende wema. Na wema huharibiwa na uovu ama ubaya. Mungu aliweka wema ndani yetu, shetani akaja akapanda ubaya. Kisha baadaye injili ikaja ili turudishe sisi tutende wema tena. Sikia kitu hii. Ya usikii popote hii. Hii kitu usikii popote hii. Unasikia tu hapa. Nenda kwingine kote huko utakufundisha mengine, ila hapa ndo haya hivi. Ishi kwa haya utaona. Soma kwenye Biblia utakuta watu waliyatafuta haya tu. Yaani unamsikia Paulo anasema sitaki kuwa kama ambaye anapiga mbio bure, nikaja kuwahubiri wengine, mimi mwenyewe nikawa mtu akataliwa. Jamaa pamoja anahubiri injili bado anajibidisha kutenda wema. Lakini leo ni jamaa ya kwanza kujihesabu kwamba yenyewe imefika ni miinjilisti, mitume na minabii. Nataka niongee nini mahali hapa? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tusimame kwa haya, tusimame kwa haya. Haya bana. Kwenye YouTube yangu yapo mengi kama haya. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.